Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kwamba wizara yake itafuata amri ya koti baada ya mahakama kusimamisha utekelezaji wa agizo la kuwataka Wakenya wote wachanjwe kufikia Disemba 21, la sivyo wasipate huduma zozote kutoka kwa serikali. Helen Aura ana mengi zaidi.
Everybody seeking in-person government services should be fully vaccinated and proof of vaccination availed by December 21st, 2021.
Ijapokuwa ni jukumu la serikali kuhakikisha kuwa wananchi wake wako salama kufuatia katiba, agizo hili la waziri wa afya Mutahi Kagwe limekumbana na upinzani mkali sana, huku mahakama ikisimamisha agizo hilo kupitia kesi iliyowasilishwa mahakamani na mfanyabiashara Enoch Aura kupitia wakili wake. Kwa upande wake, Wizara ya Afya imesema kuwa haitapingana na uamuzi huu wa koti kwa sasa, lakini haimlazimishi mtu yeyote kuchanjwa, ila ni kwa kusaidia kuzuia maambukizi nchini.
For us, the court order is welcome because indeed we don't want to mandate anybody to be able to get vaccinated. I don't even know why anybody went to court about this mandatory issue because there is nothing like that. We have not issued any mandatory vaccination order. And we have said it so many times. Nobody will be forced in any manner or form to be vaccinated.
Agizo hilo lilikuwa linapaswa kuwazuia wasiochanjwa kikamilifu kutoingia maeneo ya umma kama vile hospitalini, maeneo ya burudani na mikahawa, hoteli na pia kupata huduma za serikali.
Kusema ukweli siwezi fuatilia kama watu wamechanjwa. Maanake service yangu hainikubali sababu niko, it's almost like a fast food restaurant.
Mikahawa na hoteli kubwa tayari zimeonekana zikitoa notisi kusema kuwa zitafuata sheria hizo kuhakikisha kuwa wateja wao wamechanjwa.
This one definitely we are going to comply with that. But the only request we like to have is what kind of certificate will the customers be producing? Is it just a piece of paper, a general piece of paper that you have no way of verifying whether it is a real document or not? But I don't think it's going to be hard for us to ask our customers as they enter to produce their vaccination certificates.
Japokuwa serikali bado haijabaini kuwa virusi hivyo vimo nchini au la, Wakenya bado wanasisitizwa kujitokeza ili kuchanjwa ili wapate kinga kikamilifu. Helen Aura, NTV.